Leo mna vipindi vingapi? Eh? Mna vipindi vingapi leo? Eh? Anasaisha madaftari eh? Okay. Mara mwisho mmekula lini? Shuleni? Eh? Mara mwisho mmekula lini? Eh?
Mwaka iliyopita tulipikiwa makukuru.
Mwaka uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka uliopita, mwaka huu hamjala kabisa.
Hapana.
Na walisema sababu ni nini?
Hatujachanga chakula.
Eh? Hamjachanga chakula.
Ndio.
Baba zenu hawajachanga, sio?
Ndio.
Mtaanza kula hapa shuleni. Sawa? Na wazazi mkawaambie mkuu wa wilaya amekuja, ameagiza kwamba kila mzazi achangie. Tumeelewana? Kila mzazi achangie kuleta nini? Ili ninyi muweze kupata chakula na muendelee kusoma hapa mchana na msiweze kutoroka. Tuko pamoja? Ametoka mwezi wa kwanza wamesoma kipindi kimoja mpaka leo kipindi kimoja. Yaani miezi miwili karibu imepita hapa. Imekuwaje? Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa kwa nini kama ukuchukua immediate ukaanza kuwafundisha watoto?
Yaani mkuu, kumetokea na mkanganyiko wa vipindi kwa sababu mwalimu aliripoti siku ya Jumatatu. Tukabadilisha ratiba siku ya Ijumaa, Jumatatu hiyo hiyo. Kwa hiyo nilimwagiza mwalimu sasa kwa sababu nimemkabidhi yale masomo, yeye ndiye akawa sasa anaendelea kufundisha.
Hapo kuna uzembe. Sawa mwalimu?
Ndio mkuu.
Hapo kuna uzembe. Haiwezekani mwanafunzi akasoma kusoma mwezi wa tatu kipindi kimoja. Huyu mtoto atafaulu kweli? Atafaulu? Naona bwana? Hii somo gani mbona alieleweki? Ni English eh? Yaani kweli jamani. Na ni kweli wote wako hivyo hivyo. Eh? Sasa hapo, yaani kweli tunalaumu wanafunzi kwamba hawaelewi. Eh? Hii somo la nini hili? Eh? Nini? Hesabu. Hii ya nini? Eh? Hii Kiingereza. Kafundisha mwezi wa kwanza tarehe 3. Kaja kufundisha tarehe 3 tena mwezi wa pili. Yaani mwezi kwa mwezi. Eh? Kafundisha tarehe 16 mwezi wa pili. Alafu kaja mwezi wa tatu. Hivi unafuatilia walimu kweli wanaingia darasani? Kufundisha somo moja mara moja kwa mwezi. Na kama Kiingereza toka Januari wamekuja kufundisha mwezi wa tatu. Kwa nini?
Mkuu, kwa hapa nyuma kuanzia Januari kulikuwa na upungufu wa walimu. Tulikuwa na walimu 4. Lakini tumekuja kupata walimu watatu hapa mwezi wa pili. Kwa hiyo hilo tatizo nafikiri kuanzia sasa hivi litakuwa litapungua. Kwa sasa hivi tuna walimu 8.
Sasa bwana, mimi nadhani kwamba kuna tatizo.
Ndio. Ndio.
Hii ina maana kwamba ukiacha utoro wa wanafunzi kuna utoro wa walimu. Kwa sababu hata kama kuna upungufu, lakini kwa sababu walimu waliopo wanajua kitu gani au somo gani ambalo mwalimu mwingine hayupo, wanaendelea kufundisha. Unaona? Kwa hiyo ina maana hapa kuna utoro wa wanafunzi, lakini pia kuna utoro wa walimu. Na wewe ndio mratibu elimu. Umeona? Sasa na mheshimiwa diwani, haya mambo ni ya kufuatilia. Bwana, ni ya kufuatilia. Namna hii katika wilaya yetu hatuwezi kufika mbali kama elimu itakuwa inafundishwa namna hii. Sawa bwana? Hatuwezi kufika mbali.